Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Madaktari huoni ile impact. Kwa hiyo nakupongeza sana Ummy. Najua nilikutesa, sitaki kueleza mengi, lakini ni kweli aliteseka, kwa sababu kwa siku mara nyingine alikuwa anapigiwa simu zaidi ya mara 8, iwe saa 8 iwe saa ngapi. Na unapokuwa kwenye vita saa nyingine kubembelezana hapana, anajua. Lakini Ummy Mwalimu nakupongeza sana, umeisimamia hii wizara kwa ujasiri mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, kafanye kazi. Wewe ni professional, kamsaidie huyu mama, lakini mkawasaidie pia Watanzania. Unajua kuna mambo mengine madogo tu lakini yanaleta impact kubwa. Sitaki nizungumze mkasema na msema mtu, lakini kwa mfano wewe More, kule jimbo lako uwe na hospitali ikajengwa na ikamalizwa, halafu usipeleke madawa hata kwenye jimbo lako Siha, usipeleke madaktari, na uko naibu waziri, maana yake una naibu waziri, katibu mkuu na watendaji wengine wote. Msikubali kuona mnaletewa vifaa vya kupambana na korona vinavyogawiwa kwenye taasisi na watu mbalimbali. Jana nilimuona wa Nimri anasema anapokea sijui vifaa gani. Vitu hivi hapana. Kama ni kupokea kifaa chochote cha kupambana na korona, lazima kipitie Wizara ya Afya na kiwe checked. Sio mtu amekaa huko ana kitaasisi chake, tunaomba michango mingine ya watu ya kupambana na korona. Kuna mahali fulani walikuwa wanaitisha mradi, tutachangia hivi. Hapana, hii ni vita. Katika michango hiyo unaweza ukaletewa hata barakoa zenye korona, na hasa kwa sababu trendi yetu inaenda vizuri, na trendi hii inaenda vizuri kutokana na hatua tunazozichukua. Yako mengi tunayoyachukua, mengine wala hatuyatangazi, vya bure vibaya. Na ndiyo maana nawapongeza sana Wizara ya Afya na watendaji wengine, kwa sababu barakoa sasa hivi zinashonwa hapa hapa na Jeshi la Wananchi inafanya kazi nzuri sana. PPE zinashonwa pale Muhimbili na ni very cheap na very durable. Nilifikiri huu wakati wa fedha zile tulizopewa za Global Fund zitumike kutengeneza vifaa vyetu wenyewe. Kwanza vitajenga ajira, vitacreate ajira, lakini pia tutasave fedha na zitatumika kwa watu wengi. Kwa hiyo niwaombe sana Wizara ya Afya, naibu waziri huko hapa, waziri upo, katibu mkuu mpo, kalisimamieni hili. Na kwa mtu yoyote atakayepewa mavifaa ya kuzuia korona halafu mkayapima yakakuta yana korona, huyo mtu apelekwe kwenye kesi ya jinai, hata ya mauaji kama wauaji wengine. Kwa hiyo watendaji wajiepushe kupokea pokea, apelekwe kwanza, vitajenga ajira, vitacreate ajira, lakini pia tutasave fedha na zitatumika kwa watu wengi. Kwa hiyo niwaombe sana Wizara ya Afya, naibu waziri huko hapa, waziri upo, katibu mkuu mpo, kalisimamieni hili. Na kwa mtu yoyote atakayepewa mavifaa ya kuzuia korona halafu mkayapima yakakuta yana korona, huyo mtu apelekwe kwenye kesi ya jinai, hata ya mauaji kama wauaji wengine. Kwa hiyo watendaji wajiepushe kupokea pokea. Na ndiyo maana umemwona waziri hapa amezungumza, tunataka hela.
Tutatengeneza barakoa zetu wenyewe, tutanunua vifaa ambavyo tunajua vimekuwa tested na kwenye maabara yetu na kujua hiki ni kifaa kweli kinachofaa kwa ajili ya matumizi ya Watanzania. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kwenye hili tuchukue tahadhari kubwa. Korona inashuka chini, inaelekea kuisha, lakini tusije tukapandikiziwa korona kwa uzembe wetu au kwa uzembe wa mtu yoyote. Mtu akitaka kusupply kitu chochote msaada, hatukatai, peleka Wizara ya Afya. Pale kuna wataalamu watafanya assessment ya kile kifaa, kama ni kits zitafaniziwa na ndiyo ipo pale Wizara ya Afya kwa ajili ya kulinda afya zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kalisimamie hili, Naibu Waziri kalisimamie hili, Katibu Mkuu kalisimamie hili. Vyadezo vinaua. Tunahitaji misaada na tunawashukuru sana ambao wameamua kutusaidia, kwa mfano wanaotusaidia kwenye education kama ulivyozungumza Profesa. Naomba wafikishie salamu za shukrani nchi ya Canada, European Union na wengine wengi watakaokuwa wanajitolea kwa ajili ya kutusaidia. Lakini kile watakachokuwa wanatusaidia ni lazima tukipangie mikakati ya kuweza kuleta manufaa ya kweli. Na waziri ufikishe shukrani nyingi kwa Global Fund kwa kutoa hizo fedha, zitasaidia kujenga uchumi wetu. Huu ni wakati wa vita kama zilivyo vita nyingine. Ndugu zangu, tumeeleza hali ya ugonjwa huu wa korona imeshuka sana. Jana nilipita Singida, mkoa mzima ulikuwa na wagonjwa watatu, nao wanaonekana tu ni positive, lakini wangeweza wakawa wameondoka. Kwa hiyo wanasubiri tu wapimwe wakawe negative waondoke. Kwa hiyo rate imeshuka sana. Nimetembea kwa gari kutoka mkoa wa Geita mpaka hapa Dodoma. Nimecheki watu njiani, watu wanajishughulisha na shughuli zao, wanalima, wanafanya nini, wako very aggressive, na hiki ndicho tunachokitaka kwa ajili ya kujenga uchumi wetu. Sasa kutokana hii hali kwamba inaenda vizuri na Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, tumeamua sisi kama serikali vyuo vyote vifunguliwe tarehe 1 mwezi wa 6 2020. Kwa hiyo niwaombe wizara zinazohusika, hasa Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha ambayo inahusika sana katika kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi. Leo ni tarehe 22, si ndio? 21. 21. Kwa hiyo tuna siku 9. Hizi wizara zinazohusika, Wizara ya Fedha na Wizara ya Elimu na wizara zingine zinazohusika katika hizo vyuo, vijiandae ili hivi vyuo vitakapofunguliwa pasije tena pakawa na kero nyingine. Kama mwanafunzi anastahili kupata mkopo wake, mkopo huu umeshaandaliwa mapema, kwa sababu katika siku 9 kwa wizara ambayo iko very aggressive haiwezi kashindwa kumaliza haya na kufanya maandalizi. Na ndio maana nimetangaza mapema kwamba at least we have 9 days ambazo zitatusaidia katika kujipanga vizuri. Kwa hiyo vyuo vyote, lakini mbali ya vyuo hivyo, vijana waliokuwa form 6 ambao wanajiandaa kwenye mitihani yao, nao watarudi kwenye shule zao tarehe 1 mwezi wa 6 2020, na Wizara ya Elimu ipange mikakati ya crash program ili vijana hawa wafanye mtihani wao wa form 6 bila kuharibu trend ya wao kuingia vyuo vikuu kama ilivyokuwa imepangwa. Ugonjwa wa corona usiwacheleweshe vijana hawa, na ndio maana kwa wanafunzi wote wa form 6 waanze masomo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9, mwezi wa 6, samahani. Kwa zile shule zingine za sekondari na shule za msingi tujipe muda kidogo, tuangalie hii fezi ya vyuo, kwa sababu wanachuo ni watu wanaojitambua, ni watu wazima, tofauti na mtoto mdogo wa darasa la kwanza na kadhalika. Tujipe muda, tutaona trend inavyoenda.
Na wao baadaye tutawapa nafasi kadiri tutakavyokuwa tunaendelea kupambana na ugonjwa huu wa corona. Michezo pia, nafahamu kila mmoja anapenda mchezo, hata wabunge wanaendaga kwenye michezo, na katika trendi tuliyoiona lafle, sina uhakika kama kuna mwanamchezo yoyote aliyefariki hapa Tanzania kwa corona. Kwa hiyo kuwa na michezo pia kunasaidia kufight corona, na michezo iko mingi, kila mmoja na mchezo wake, lakini michezo ni kitu ambacho kinasaidia kupambana. Kwa hiyo nimeamua nayo michezo, kuna ligi daraja la kwanza, ligi la pili na kadhalika, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nayo ianze. Kuna michezo ya majeshi, kuna michezo ya nini. Ni lazima watu wafanye michezo. Sasa taratibu za kushangilia na kuangalia zile zinaweza zikapangwa vizuri na Wizara ya Afya pamoja na wizara husika ya michezo, ili ile observation ya distance ikaendelea kuwepo katika transition period kadiri tunavyoenda, lakini michezo iendelee.